Wakanga aripo, waripo nanhasi, acharamba aripo.
Asifiwe sana. Ni asubuhi njema ya baraka Mungu aweze kutupatia na ametuamsha salama mahali wangu mbele yako.
You are Yahweh,
Mimi naitwa Mchungaji
Alpha and Omega.
Daniel Nchimbi ya kanisa la EAGT Bonde la Baraka.
You are Yahweh,
Niko hapa Nala Dodoma, tunamtumikia Mungu hapa Dodoma.
Alpha Omega.
Kwa hiyo nimeona vema kabisa tuweze kushirikiana asubuhi njema kabisa, tukijua kabisa leo ni siku ya Jumapili.
You are Yahweh.
Kwa hiyo mipango mapema kabisa asubuhi, ukiwa unajiandaa kwa ajili ya kwenda ibadani, kwenda kumwabudu Mungu mahali pale ambapo unaabudu Mungu alipo. Basi kabla hatujaweza kwenda mbali sana, ninaomba tuweze kuomba alafu tuweze kuendelea. Tuombe. Baba yetu, asante kwa sababu ya muda na wakati kama huu. Tazama Bwana, niko na mtumishi wako na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu huyu tena yuko tayari kabisa kusikiliza wewe Mungu unachosema asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unayo maneno mazuri, maneno ya amani, maneno ya furaha yanayoweza kutoa hatua moja na kumpeleka hatua nyingine. Baba yetu, nimeomba kuonekana, utusaidie, ututetea na kutuponya na yote. Katika jina la Yesu utakuwa na kitu cha kuweza kusema mahali ulipo. Katika jina la Yesu nimeomba kushukuru, basi unaweza kusema amen. Basi leo tutakuwa na maono mazuri kabisa ambayo tutayasoma kutoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili, sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wa mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enenda ukamwangalie, ukapate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo apeleke huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakazingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana wangu, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu tumesoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 8, kieleza habari nzuri kabisa, habari za maneno yake Mungu aliyokuwa akisema na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari ambayo inaeleza kuhusiana na mtumishi wa Mungu Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha, Mungu kama unavyojua alimpa karama au namna ya hali ya kuwa nabii katika mji wake. Na yeye alipokuwa nabii alikuwa msaada kwa jamii au kwenye sehemu alipokuwa akikaa. Alikuwa msaada kwa nchi yake, alikuwa msaada kwa taifa lake, alikuwa msaada kwa mfalme yule. Kwa nini? Kwa sababu neema, mafuta ya kimungu, upako wa kimungu ulikuwa juu yake. Na wakati fulani Elisha akiwa anamtumikia Mungu katika mji wake, Biblia inaeleza habari za mfalme wa Shamu. Mfalme huyu wa Shamu alikuwa akifanya vita mara kwa mara na taifa la Israeli, na mara zote alipokuwa akifanya vita alikuwa akijisifia kwa vile alivyokuwa akitenda na kuweza kuwashinda watu na mataifa mbalimbali, kwa vile alivyokuwa akitengeneza mipango iliyokuwa timamu, mipango ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuweza kwenda sawasawa kama alivyokuwa akipanga. Sasa safari hii, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yake, alikuwa ametengeneza mipango yake kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini ajabu yake ni kwamba kwa sababu palikuwepo na nabii wa Bwana katika mji ule Israeli, basi kila taarifa ambayo mfalme yule wa Shamu alikuwa akipanga kwa ajili ya Israeli, basi nabii mtumishi wa Bwana Elisha alikuwa akipata habari zake, na hivyo humpelekea mfalme wa Israeli taarifa za kile ambacho adui zake wamekipanga. Wakati huu ulikuwa wa tofauti kidogo, lakini baada ya kuonekana mfalme huyu ametengeneza mipango na inafeli mara kwa mara, Biblia inasema si mara moja, si mara mbili, alikuwa akitengeneza mipango inafeli. Anasema kwamba labda alikuwa anasema safari hii tutaweka kambi yetu sehemu fulani, alafu tuone watakapokuja tutafanya vile na vile. Lakini ikifika wakati kama ule, mambo yao yalikuwa yanafeli, mambo yao yalikuwa yanashindikana, mambo yao yalikuwa yanakwama, mambo yao yalikuwa hayaendelei mbele. Na hichi kitendo kilimfanya afadhaike sana. Ilibidi aite kikao cha watu wanaomzunguka au jeshi lake au watu wake aliokuwa wakiwaamini sana, akiwauliza kwa hasira wakati mwingine pengine kwamba ni nani ambaye amekuwa akivujisha siri za serikali yangu? Ni nani amevujisha mambo yetu hapa? Tunayapanga mambo vizuri, kwa nini yanakuwa yapo wazi? Kwa nini wale watu tunakuta tayari wameshajipanga? Kwa nini lile jeshi tunalikuta tayari limeshajipanga? Ni nani anatoa siri? Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikaonekana tayari kwamba mmoja kati ya watumwa au watumishi wa mfalme yule wa Shamu akasema, bwana wangu usihofu, liko tatizo kule, hakuna mtu katikati yetu, tatizo linaanzia kule kule. Yuko mtu anaitwa Nabii Elisha, anakaa hapo katika pembezoni kidogo ya mji. Yeye ndiye humpasha habari mfalme juu ya mambo yote yanayoendelea katikati ya serikali yako au katikati ya ufalme wako. Akasema nampataje? Labda akawaza kutuma watu ili waende kumleta Elisha, lakini ajabu ni kwamba akaambia, hapana, tunajua anakaa mahali fulani, tunaweza kufanya moja mbili tatu. Ndipo sasa huyu mfalme aliamuru magari yaweze kwenda kujipanga kwenda kumvamia Elisha ili waweze kumleta kwa mfalme wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua iko mipango yako mingi unaitenda, na wako maadui wengi wanajipanga kwa ajili yako. Viko vitu vingi sana unavifanya, lakini unaona vinakwama. Viko vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Elisha mtu wa Mungu alikuwa na sababu ya kuweza kupasha habari, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu. Alikuwa anapata siri zote ambazo pengine asingeweza kuzipata popote, lakini katika baraza la Bwana siri zote ziko wazi. Mambo yako yote, mambo ya adui zako zote ziko wazi mbele za Bwana. Hakuna jambo ambalo Mungu asilolijua ambalo unaweza ukapitia wakati huu. Unapitia wakati mgumu, inajulikana hivyo. Wengine pengine saa nyingine hawawezi kujua, mme wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako, walimu wako, wanachuo wenzako, pengine hawajui hiki unachokipitia, lakini Mungu anajua, kwa sababu yeye huketi katika baraza zako zote ambazo zinakuhusiana na wewe. Lakini Mungu wetu ameleta neno hili liweze kukusaidia. Elisha alipoweza kupata habari kwamba tayari asubuhi watu wamezingira kambi ile, kambi ile ikiwa imezingirwa, Elisha mtumishi wa Mungu akawa hana haja ya kuwa na wasiwasi, hakuwa na haja ya kuweza kuogopa chochote, kwa sababu alikuwa na uhakika wa yule anayemtumikia, alikuwa na uhakika wa yale anayoyajua kwa Mungu wake. Unachopaswa kujua sana, unapaswa kumjua sana Mungu wako, kwamba ana uwezo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, anafanya nini zaidi juu ya maisha yako. Elisha aliyajua haya, ndio maana mtumishi wake Gehazi alipotoka nje kuona majeshi, farasi, askari wamejaa na kuzingira kambi yao, yeye alipopelekewa habari Elisha, Elisha hakupani. Walio upande wetu ni wengi, walio upande wako ni wengi, watu walioko upande wako ni wengi mno. Huna haja ya kuogopa. Mungu amekuandalia watu walio upande wako. Inawezekana kwenye biashara yako wako walioandaliwa Kwenye upande wako. Inawezekana kwenye masomo yako, wapi? Usiogope, usiogope juu ya chochote. Walio upande wako ni wengi sana, walio upande wako ni wengi sana. Elisha anamwambia Gehazi kwamba walio upande wetu ni wengi sana. Maana yake hawa majeshi yote unayoyaona si kitu sana, si kitu cha kujali, ila walio upande wako ni wengi. Oh, Elisha hakuwaza sana, hakutaka sana kumwambia Gehazi habari ya watu walio upande wake. Zaidi ya yote, yeye alichofanya alimwambia Bwana kwamba Bwana, ninaomba mfungue macho. Yesu afungue macho yako ili uone walio upande wako walivyo wengi, ili uone malaika wa Bwana walio upande wako. Yuko Bwana upande wako, usijali. Kinachopaswa tu, unapasa kukaa katika imani ya kumjua sana huyu aliye upande wako, yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufunguliwa macho, Gehazi akaona walio upande wao, akaona farasi wamejaa kilima chote cha ukanda ule, akaona magari ya moto yamejaa katika ukanda ule, akaona watu wameshiba, wako jeshi lipo kamili kabisa kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwatetea, kwa ajili ya kuwavusha, kwa ajili ya kuwafanikisha. Mbele kabisa Biblia inaeleza, ambayo hatujasoma maneno yale, tunaelezwa, Biblia inaeleza, maana muda haukutosha kuweza kuyasoma yote. Inaeleza kwamba Elisha alichofanya, alimwambia Bwana, wapige upofu watu hawa. Bwana awapige upofu adui zako. Bwana awapige upofu adui zako. Adui zako watakapotafuta wasikuone, wasikuone kabisa. Kwenye vikao vyao watakapokaa kukaa kwa ajili ya kuweza kuharibu mipango yako, wasikuone. Bwana awapige adui zako upofu, na hakika Bwana atawapiga upofu watu adui zako, ili Bwana aweze kukufanya kuwa imara. Yesu afanye mateka, awateke adui zako, awateke adui zako. Elisha akawateka wale watu, akawapeleka moja kwa moja kwa mfalme, naam, akawapeleka katikati ya mji wa Samaria. Walipofika, Elisha akasema, Bwana wafungue macho. Walipofungua macho, wakajikuta wapo katikati ya mji wa Samaria, wakajikuta hawawezi kufanya lolote, wakahamaki, wakaingia, wakapelekwa moja kwa moja kwa mfalme. Mfalme kwa sababu ya ile hali ya kuona kwamba maadui zake wamefika mbele zake, alikuwa anawaza afanyeje, afanyeje, atendeje. Akamuuliza Elisha, niwafanyeje watu hawa? Akasema, watu waliofanya mateka tayari, huna haja ya kuwafanya lolote. Andaa chakula, andaa chakula, andaa chakula. Akaandaa chakula. Elisha akaandaa chakula cha kutosha. Wale watu wakala vinono, wakashiba. Akawaambia, rudini kwenu, rudi kwenu. Uko wakati wa kuwaambia adui zako kwamba kula chakula. Huna haja ya kumchukia adui yako, huna haja ya kumfanya ukamuona kwamba hafai tena. Inawezekana yeye anafanya hayo hajui, pengine iko kitu ndani yako. Shetani ametuma nguvu kubwa ya kuweza kukuataki wewe, lakini usiogope. Bwana atafanya upofu, atawafanya mateka zako adui zako, atawateka, atawafanya kuwa si kitu mbele zako. Unachopaswa kujua ni kuhakikisha kujua kwamba walio upande wako ni wengi mno, ni wengi sana. Huna haja ya kuhofia chochote, walio upande wako ni wengi mno. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya ujumbe huu. Unachopaswa kujua, tambua jambo moja, walio upande wako ni wengi mno, walio upande wako ni wengi mno. Huna haja ya kuhofia chochote, maana walio upande wako ni wengi mno. Bwana Mungu afanye mateka wa adui zako, adui zako waonekane si kitu, si lolote, si chochote kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye amani yako, kwenye furaha yako, kwa watoto wako, kwenye masomo yako. Mungu akufanyie wepesi, akujalie neema, adui zako wasikuone tena. Bwana wapige upofu. Najua umesikia maneno haya na ungetamani niombe kitu kwa ajili yako. Unaweza kushika moyo wako kwa mkono wako na ukasikiliza maombi haya ukiomba pamoja na mimi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya baraka juu ya ndugu yangu huyu ambaye amesikiliza maneno haya, maneno ya adhimu, maneno muhimu sana kwenye maisha yake. Asante kwa sababu mpango wako haujabadilika juu ya maisha yake. Mpango wako uko pale pale, unamwazia mema daima. Maisha yake yote yako mikononi mwako, tena vikao vyake vyote Bwana viko mikononi mwako. Asante kwa sababu unampenda na kumjali, unamjua, unamfahamu, nami namtamkia kwamba walio upande wake ni wengi kuliko walio upande wetu ni wengi mno. Bwana Mungu, ninaomba neema yako juu yake, msaidie, mtetee, mponye, mlinde na kumtunza, mvushe kwenye kila hatua ngumu anayoipitia, mfanye kujiona kwamba sawa, ili aweze kufika mbali na kutimiza ndoto zake. Asante kwa sababu utamuinulia wengi walio upande wako ili waweze kumvusha na kumfikisha pale ambapo Bwana umemwandalia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana Mwokozi wetu, tumeomba kwako, nawe Mungu utafanya kwa utukufu wako Yesu. Amen. Mungu akubariki. Fuatilia tena wakati mwingine.